Mtoto huyo wakati wa uhai wake alipewa 3,000 na mtu asiyefahamika ili akodishe baiskeli kwa lengo la kumsindikiza kijiji cha jirani na baadaye kumrejeshea muhusika.
Kwa upole kabisa na hakuwa na mazingira yoyote ya utatanishi wowote mpaka tarehe 12 siku ya Jumamosi aliamka asubuhi, alitoka hapa akaenda mpaka kwa mama yake, akarudi tena hapa akapata chai akaondoka. Alivyoondoka hapo sikuonana naye mimi tena mpaka jioni saa 2 ya usiku sijamwona. Hana kawaida ya kufikia saa mpaka saa 3, mpaka ilipofikia saa 3 nikawa na hofu.
Hamisi Manda ni shuhuda wa upatikanaji wa mwili wa mtoto huyo, anaelezea hatua alizochukua mara baada ya kuona nguo na mwili wa mtoto huyo.
Siku ya tukio saa 3 asubuhi nilienda porini kwenda kukata miti. Kila ninavyosogea mbele kwenda nikaenda kuiona pensi. Baada ya kuangalia vizuri nikauona mwili. Baada ya kuona mwili nikarudi nyumbani kuja kuambia wazazi wangu. Wazazi wangu wakanishauri mpigie mwenyekiti. Nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti akaja. Nikampeleka kwenye tukio. Baada hapo mwenyekiti prosesi zote ndo akafanya mwenyekiti.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya kipolisi Rufiji, Protas Mutayoba, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, na huku diwani wa kata ya Kibiti Hamidu Ugando ameelezea kuwepo kwa baadhi ya vitendo vya ukatili vinavyotokea.
Kumekuwa na matukio ya watoto kuibwa. Mfano hai ni huyu mtoto ambaye tumemzika hapa juzi, amepotea karibu takriban wiki na ameokotwa, ameuawa katika kisitu kimoja huko Mtawanya. Na pale ambapo mwili wake umekutwa, pembeni kidogo yamekutwa mafuvu mawili ambayo nayo yanaaminika ni ya binadamu kwa maana ya watoto.
Wazazi wa mtoto huyo walifika kutoa taarifa za kupotea kwa mtoto wao, ilikuwa tarehe 12. Sisi tukaanza juhudi za kutafuta taarifa, tukiwafikia wale ambao waliweza kumwona huyo mtoto kabla ya mauti haujamfika, lakini kuwahoji wazazi wake namna gani walipata taarifa hizi za kwamba sasa mtoto wao haonekani. Na baadaye sasa siku ya jana tarehe 18 mtoto huyo ameonekana kwenye eneo lenye vichaka, shamba pori, maeneo ya Kinyanya, akiwa amefariki dunia na mwili wake umeharibika.
Mariam Songoro, AzamNews, Kibiti, Pwani.